Mtoto wangu mdogo pale bwana, hata nishasahau kama nimeenda naye, yaani mi kulia ye kushoto, kila mmoja kivyake. Nishafika huko shule, yuko wapi? Yuko wapi? Ah, nilikimbia kweli kweli. Basi kama wiki nzima miguu naona inatetemeka. Basi kila nikitaka kwenda Dazu pale sisogei, na wananitisha ambia, na ana kumbukumbu miezi 6 anakuwazia. Sasa hichi kisa cha huyu mwanachuoni wa Misri, sikamtafuta simba, akamtafute, afu akimuona asome ile dua tena, amuone kwa mbali, akiona havinogi alale mbele. Hii ndio mahesabu yake. Lakini unapanga hivi, Mungu anapanga yake. Kwa bahati mbaya anaangalia kumtafuta simba, simba ndo kaanza kumuona shekhe, kutahamaki huko hapa.
Hata kusoma akashinda.
Kutahamaki kitu kiko hapa kina nguruma, ile sauti si mchezo. Basi ufikiri ule uradi aliokumbuka tena, hata wewe ungekumbuka. Ile kukumbuka tu, alimwambia yule simba, unaukumbuka ule uradi wa yule swahaba Mtume? Basi aliposema vile tu yule simba kageuka kaondoka. Hebu angalia, na angeusoma. Tatizo si wepesi tunasema, lakini imani hatuna. Yuko shekhe mmoja hivyo hivyo alikuwa anamwambia mwanafunzi wake darasani, bana, hii kul huwallahu hii, wewe unafanya biashara gani kwanza? Akamwambia mimi navua. Ambia sasa hii kul huwallahu, ukiingia baharini pale ukipiga aya moja tu kul huwallahu, tayari samaki. Shekhe, shekhe acha bwana. Ambia Allah. Mwanafunzi sikaenda bwana kuifanyia kazi, yaqini kul huwa kambale, Allahu samadu, sijui changu, tenga limejaa. Akaona lazima nimfadhili shekhe, akamletea zawadi. Akamwambia shekhe, kula samaki. Mbona samaki wakubwa umewapata wapi? Si ile kul huwallahu ulionifundisha. Unajua shekhe alisemaje? Kumbe kweli eh? Yaani yeye mwenyewe hana hata habari. Kumbe kweli. Akamwambia sana kuongezea hii, ukimwona simba usikimbie, isome. Mwanafunzi kaona simba kamfuata. Alimwambia simba soma Yasini. Alipofika pale Yasin wal Qur'ani. Sasa kumpelekea ushahidi shekhe wake, akamshika yule simba akang'oa na manyoya kabisa. We simba utanifanya nini? Tuna Yasini sisi bwana. Yasini wal Qur'ani al Hakim. Akaja kwa shekhe, ambia manyoya ya simba. Umepata wapi? Nimemshika ni ile Yasini. Kumbe na ili kweli. Ambia kweli. Siku nyingine shekhe sikakutana na simba alotoa idea ya Yasini. Cha mwanzo mbio. Alafu anamnyoshia kwa mbali kidole yule simba, wewe Yasini walikuwa uko anaenda mbio kweli kweli. Ambia shekhe, huna imani na yakini.
Sasa
Akajifunza kidogo, asema ngoja nijikaze niwe na imani. Watu wakamwambia wewe unajikaza. Ule mti bwana, ule mbuyu pale kuna shetani, kila wanaopita pale anawakamata.
yakini hata
Akasema mimi naenda nasoma Yasini tena nikifika namgongea msumari na nyundo yule bwana. Akamwambia shekhe, uwezi. Naweza bwana. Sasa ana hofu. Akaenda kwenye ule mbuyu akaanza kupiga nyundo, sumari kubwa, Yasini, huku anatena wal Qur'an. Sasa vile anavyogonga, kumbe anagongelea na kanzu yake pale. Ile kutoka skanasa, we shetani kashanika.
woga woga wake
Kaenda mbio, kasema pale bwana, kumbe kuna shetani. Watu kuangalia asubuhi, kumbe kanzu kaigongea na msumari bwana pale, tunatupigia kelele namna kama hii. Kwa hiyo tukiwa tunaamini katika dua, huwezi kuwa hofu sana na wachawi, lakini saa nyingine hofu inatumaliza. Kimuona mzee tu msikitini ana macho mekundu, asema Allahu akbar, inshaisha shekhi, inshakwisha.
chawi.
Ushaisha kweli. Soma dua. Nafikiri ni Khalid ibn al-Walid kwa kufunga maneno. Huyu alivyosilimu, ndugu zake walimwambia, wewe unajifanya kusilimu wewe, basi sisi tutakuwekea sumu kali ule ufe. Asema nipeni hiyo sumu. Ikawa sumu imesagwa na mawe, kaekewa mkononi. Alipoitizama sema bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Akapiga idua, akala ile sumu. Watu huyo huyo, ambia huyo wapi? Huyo wapi? Karamata auliya Allah, karama za mawali wa Allah. Tuwashikeni mashekhe zetu wacha Mungu, hasa wale wa zamani. Kwa hiyo ukienda India au Kigugu, Amla, tunda hili linatibu mara moja korona, na siku hizi tunasikia kama imerudirudi. Hii nilisaidia sana kipindi cha korona, lakini ni dawa the best ya presha inayopanda. Ni dawa nzuri moyo uliotanuka, mtu mpaka kupumua ni shida. Hii ni dawa ya presha nzuri sana, japo tumeichanganya na vitu kama ubuyu ambavyo vinaleta insulin pia, hata watu wa sukari inawasaidia. Lakini dawa yake ya pili inaitwa Qalbun Marid. Hii pia ni dawa ya moyo nzuri, lakini inasaidia mpaka figo, mpaka moyo wenye tundu. Tunazo sisi dawa tatu kwa ajili ya moyo au dawa nne. Ya tatu inaitwa Fuadaka, ya nne ni tiba ya hijama cupping, chuku, ambao chuku kwa ajili ya moyo glasi zake ni tatu. Inapigwa kwenye chembe, inapigwa chini, inapigwa kwenye chembe, chini ya titi na juu ya ziwa hapa. Moyo wote wenye mashaka ndo ushapoa. Na hizi ni tiba zetu za Kiislamu. Kila siku tunatoa mawaidha, lakini tunakumbusha na hizi tiba. Na hizi tiba bado kuna siri. Kama hii chuku, nashangaa Muislamu mpaka leo hujawahi kupigwa chuku. Shekhe Mtume kila mbingu akitoka Isra huhimizwa kafanye na watu wako chuku. Basi sinikumalizie maneno, nimeshuhudia kwa umri wangu chuku inaondosha uchawi. Yaani mtu Sheikh Shafi tunamsomea vitu vinamtembea tu muda wote. Yaani mnasoma mpaka mnachoka, bado Sheikh panatembea vitu. Tunapiga chuku, hiyo habari imeisha. Hiyo habari imeisha. Si tiba za mbinguni bwana. Hizi tiba hizi uzipati kwenye Bible, kwenye Qur'ani peke yake. Lakini Waislamu hatuneemeki na Uislamu, asokuwa na bahati habahatiki. Yaani tunaona kama hatuna cha kufanya. Shekhe, tunayo mambo mengi sana si ya kufanya. Mambo yetu ni mengi ya kufanya. Inshallah nimeongea kirefu sana. Tunamuomba Chuma nikiwa tunaandaa chakula kidogo ili nijue kwamba tunasali kwanza au tunakula. Chuma apige angalau abiati mbili za kumkaribisha kidogo Sheikh Shafii, alafu tupate barakatu tuamu insha Allahu taala. Busatu letu leo limeishia kihivi. Wageni wote mliofika, karibuni kwa mara nyingine. Busatu letu leo limetembelewa na mhadhiri Sheikh Mazinge, katoa nasaha zake na tuliswali naye Ijumaa huko. Lakini pia limetembelewa na Chuma cha Mkuranga, lakini pia limetembelewa na Sheikh Shafii, lakini pia kuna mwanazuoni wetu mwingine kutoka Kenya tunaye pia ametembelea naye insha Allahu taala pia tutapata japo salamu yake kidogo ili awe ameneemeka. Lakini pia bado tunao ndugu zetu mashallah viziwi ambao ni wapenda dini, ni walimu hawa, wanasomesha hisabati, wanasomesha ndugu zao waliokuwa na hali kama ya kwao. Kwa hiyo pia tuko nao, ni watu wa harakati mashallah taala. Mwenyezi Mungu awabarikie sana. Baada ya kuyasema hayo, Chuma karibu utukaribishie mashaikhani wawili hawa insha Allahu taala. Huku tunamwambia Sheikh Shafii, kuja kwako ni faraja kwetu.